Karibu tena mtazamaji. Familia mbili kutoka eneo la Sololo, kaunti ya Marsabit, zinalilia haki baada ya jamaa zao kusemekana kukumbana na asasi za serikali mnamo tarehe 31 mwezi Agosti, mmoja akijeruhiwa huku mwingine akikosa kujulikana aliko. Kulingana nao, palikuwa na msako eneo hilo siku hiyo, na kufuatia kisa hicho kijana mmoja alijeruhiwa huku mwenzake akitoweka asijulikane aliko. Alan Ochanda na kina cha taarifa hiyo.
Guracha Hassan Garbole mwenye umri wa miaka 20 ni mwenye uchungu akiuguza majeraha katika hospitali moja mjini Nanyuki kufuatia kisa cha tarehe 31 mwezi jana alipokumbana na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa usalama. Kulingana na jamaa zake, Guracha alijipata pabaya wakati mtaa wa Sololo ulipovamiwa kwenye operesheni ya ondoa jangili, na baada ya kujeruhiwa akafunikwa macho kwa kitambaa na kusafirishwa hadi hospitali ya kaunti ndogo ya Moyale alikotelekezwa.
Kuna kifaru mbili amekuja, amechukulia bwanangu. Bwanangu huyo ameoleka, mimi tuko kukaa mwaka 2, kaenda naye. Hata mimi nimeumia sana, sijasikia mambo yake tangu ile siku.
Kijana yangu ameumiza na jeshi, hata niko na huzuni sana, hata ameharibu maisha yake.
Kulingana nao, si mara ya kwanza operesheni kama hiyo kutekelezwa eneo hilo, na aghalabu wakazi hujipata katika njia panda, kwani wanaojipata pabaya wanadai hawana makosa katu.
Chuma yenyewe ya kuweka hiyo ndani ya ndani hiyo tulishindwa kununua juu ya nini? Hatuna support. Mi kenye si tunaomba saa hii, we demand justice kutoka government, atuangalilie haki jamaa at least apate haki yake.
Familia ya Guracha inapolilia haki, ile ya Galgalo Bagaja Malicha mwenye umri wa miaka 22 nayo imekumbwa na wingu la wasiwasi, kwani jamaa wao hajulikani aliko tangu siku hiyo.
Tangu hiyo siku hatujapata information yoyote ya kuomba mtu akikamatwa na askari, tunaweza kuwa tunapata habari ya kuomba ako mahali fulani. Tangu hiyo siku hatuweza kupata habari yoyote ya kuomba huyo kijana ako hai ama amekufa. Hatujapata habari yoyote.
Familia hizo mbili zimeripoti visa hivi viwili, ila hakuna hatua iliyochukuliwa hadi sasa. Alan Ochanda, KTN.